Yafuatayo ni madhara ambayo mama anaweza akayapata endapo mimba zake kuwa zina mfululizo wa kujirudia kuharibika. Cha kwanza, mama huyu anaweza akaathirika kisaikolojia baada tu ya kuona kwamba kila mimba atakayobeba inaporomoka, kila atakayobeba inaporomoka, basi mama huyu huwa anaathirika kisaikolojia. Lakini madhara mengine anaweza akayapata mama huyu ni ndoa kuparanganyika ama ndoa kuvunjika. Mwenzi pengine kwa muda mrefu wamekuwa wakipata ujauzito, lakini isivyo bahati kwao zinakuwa zikiporomoka. Mwenzi anaweza ikawa ni sababu ya mama huyu kutafuta nafasi nyingine ya kumwacha na kuweza kuvunjika kabisa kwa ndoa yake na kuweza kutafuta namna nyingine ya kupata mtoto, kitu ambacho sio sawa kabisa. Lakini madhara mengine, mama huyu anaweza akaanza kujifikiria mpaka na kujitoa uhai wake ili tu kwa minajili ya kuhitaji kuwa na mtoto ama kuitwa mama, na ni kitu ambacho huwa ni kinyume cha sheria na huwa sio sawa kabisa. Hayo ni baadhi ya madhara tu ambayo mama mjamzito mwenye hali ya kutokwa na kila ujauzito anaokuwa anabeba inaweza ikamtokea ni hayo. Kwa leo, karibu sana, tuendelee kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupata taarifa zaidi za elimu ya afya tunazoendelea kukuwekea. Asanteni.